Uwi jamani, mimi sina baya na nyie. Huyo Bikachala ndo alisema kwamba anataka aje awalambishe dole.
Manyuzi, kumbe huyu Bungubungu ni msengelema eh? Tena msengelema mwenye digrii ya ukalia dole. Hamnipati huyo huyo Bungubungu.
Kunyangisi Asumani, au mimi nimfukuzie yule Bikachala tuwamalize kabisa hawa. Ah, hapana, niacheni mimi Bikachala nikamalizane naye. Najua anapokwenda yule, hatoboi kwangu.
Acha shobo, tuliza kishundu. Unajua tutakuruhusu uondoke kikulani na namna hiyo. Bungubungu, leo hapa hutoki, lazima tukuonyeshe cha mtema kuni. Nilikwambia mie, hicho kicheko chako kitageuka kuwa kilio. Kula chuma hiyo.
Ah, kweli kicheko leo hapa kinageuka kuwa kilio. Uwi, nakufa leo hapa mie.
Bado hujasema, yani mpaka useme lana suma kawe. Hapa leo hutoki. Jamani, nimepata punching begi. Bungubungu, leo wewe ni punching begi langu. Kula chuma hiyo.
Uwi, unataka kunipasua fuvu wewe? Ah, muongo mkubwa huyo. Nyabumbu kupitiliza huyo, sio wa kuonea huruma. Washa moto Athumani, muonyeshe cha mtema kuni. Sijui nacheka, sijui nalia, hata sielewi. Kivumbi leo nakufa mimi. Ewe baba Athumani Makofi, mimi Bungubungu sina uwezo wa kupambana na wewe. Nilikuwa naomba kwa ubabe uliokuwa nao na minywele yako mikubwa hiyo, mimi naweza nikakukonekti uende ukaigize movie za Kigiriki. Movie za Kigiriki unaziweza.
Shobo mdondole, hatutaki shobo sie. Bungubungu leo huna namna, lazima tukuchezeshe kindumbwe kindumbwe. Umeyakanyaga, umejiingiza mwenyewe kwenye msitu wa Wanyang'indo. Baada ya hayo makofi, unafuata uzalilishaji, na uzalilishaji huu utakuwa katika hali ya majigambo. Ujigambe katika hali ya kujizalilisha. Twakusikiliza tena, ulete na vina.
Tena kwenye hayo majigambo mimi nilikuwa na shauri ajiite Hadija Gwedegwede. Mimi nijiite Hadija Gwedegwede? Haiwezekani, huo utakuwa ni uzalilishaji uliopitiliza. Ni bora mniue wanangu, mimi siwezi kujiita Hadija Gwedegwede.
Barambushi mkalia dole weye, utajiita tu. Kula chuma hiyo.
Ndiyo, mimi ni Hadija Gwedegwede, ngoja niwape vitu. Majigambo haya yahifadhiwe kihistoria, maana ndani yake kuna uzalilishaji uliopitiliza. Bungubungu mimi Hadija Gwedegwede, leo nimekipelekesha kishundu mshedede.
Ah, we tulia kwanza. Majigambo gani hayo yanasomwa mtu akiwa amesimama dedede? Anatakiwa awe anajipindapinda kidogo, anabinuka katika hali ya kuonyesha utaalamu wa majigambo. Usinitolee macho. Umemsikia alichokisema Shekiondo? Binuka binuka kuonyesha madaha ya kimajigambo.
Ah, ila leo bwana mmenipatia, hakuna namna, ngoja tu nibinuke binuke. Mimi Bungubungu Hadija Gwedegwede, leo nimekilengesha kishundu mshedede. Sijatumwa na yoyote kuja kuanzisha masedeplede. Hamna namna, acha tu niliwe kihede.
Allah, Allah, Allah.
Na tutakukula kweli kihede. Unajilengesha lengesha tu kwa Wanyang'indo. Mimi sijaridhika na huu uzalilishaji. Uzalilishaji wa namna hii ungetakiwa ufanyike mbele ya mademu.
Kanga Lubeta na Umali, hata mie sijaridhika. Twende tukakufanyia uzalilishaji mbele ya mademu.
Hapana, kuzalilishwa mbele ya mademu ndio kitu ambacho mimi sikitaki kitokee kwenye maisha yangu. Ni bora tumalizane hapa hapa, lakini kuzalilishwa mbele za mademu, wanangu hapo mtaniua. Sikubali.
Halala, wataka kunipandisha midadi. Nitakupasua fuvu sasa hivi hapa na kuuliza mara ya mwisho. Twaenda nikakudhalilishe mbele ya mademu ama hatuendi?
Unataka niongelee wapi ndio unielewe mwanangu? Mimi nishakwambia kwamba sikubali kwenda kuzalilishwa mbele za mademu. Hey. Mjomba Nchumali.
Ah, wapi? Na kufuata huko huko, bado sijaridhika. Nina hamu ya kutia makofi mie, sielewi.
Naona mikono yangu inafanya kwechele kwechele, nakuja.
Kimenuka kivumbi leo. Sasa huyu Athumani amekimbia tena hapa. Je, Shemtoi tunamsaidiaje? Yule chizi kitundu ataenda kumla supu kweli yule kondoo? Mimi sina mashetani wala nini. Nia yangu ni kukupoteza dogo Shemtoi, kwa sababu unaniletea dharau. Haiwezekani jitu jeusi kama mimi lenye sura ya mamba, kipara juu, halafu naletewa dharau na mtoto mdogo, tena upo katika hali ya kondoo. Leo nitakula supu kikatili huku huku msituni. Ndio maana nimekuleta huku dogo, sikuachi. Kama kuna mtu karibu aje ili tuje tushirikiane kula supu, maana peke yangu sitammaliza huyu.
Nilikuwa sikuamini, lakini sasa nimeamini kwamba wewe ni noma, uko vizuri. Umefanya kama nilivyokuagiza. Safi sana. Sasa hapa tumemchoma Sultana Alia. Huku kwenye ngome ya Sultani Hashim ni kwa moto. Hata akirudi yule Sultani Hashim hatamuelewa tena, atadhani kwamba ni adui yake.
Mimi niko vizuri sana kwenye haya mambo. Hata kama kuna kazi nyingine ambayo inafanana na hii, nitume mtukufu Sultana, mimi nitaifanya vizuri.
Safi sana. Kuanzia leo wewe utakuwa shushushu wangu. Nenda kwenye ngome ya Zumbe Mkuu ili ukatazame ni kitu gani kinaendelea kwa sasa. Mamae, hivi wewe bibi sasa hivi una akili timamu eh? Yaani umekurupuka huko ulikotoka, unakuja kukalisha vindimu vyako kwenye kiti cha mtukufu Bungubungu. Mtukufu Bungubungu ni nani huyo msengelema? Hakuna cha mtukufu Bungubungu wala nani. Mimi ndo nafaa kukaa kwenye hiki kiti. Sasa nikupe taarifa tu ambayo imetokea huko sasa hivi hapa ninavyokwambia, Bungubungu anadinywa. Unajua kudinywa wewe? Anadinywa. Wanyang'i ndo wamemweka mtukati, hatoki leo.
Ngoja kwanza, kabla sijamfuata Bungubungu huko alikoelekea, nimsaidie Shemtoi. Kwa uwezo wangu na nguvu nilizokuwa nazo, ninaweza kumsaidia hata kama yuko mbali. Naamuru kwa nguvu za Athumani Makofi, katili wa makatili, mnyang'indo wa wanyang'indo, Shemtoi arudi katika hali yake ya kawaida. Bea nyoko, tuliza futa mdweko wewe. Leo hapa lazima nikule supu. Oya jamani, kama kuna mtu karibu aje tule supu. Nini tena? Mabadiliko ya kibiolojia, sayansi ya kinyang'indo. Shemtoi umerudi katika hali yako ya kawaida. Babu Kombo, nakufa.
Mpendwa mtazamaji, ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kwa haraka, tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video.